Habari gani mpenzi mtazamaji wa SKG TV Online? Leo hii tarehe 18 mwezi wa 9 2021, ambapo viongozi na wanachama wa tawi la Simba wilayani Sikonge wamekutana na kufanya ziara. Utani utazidi kuendelea baina ya Simba na Yanga, na hapa walimwalika mtani wao na kupata chai kwa pamoja. Ikumbukwe kwamba mpira ni burudani na sio vita wala ugomvi. Baada ya kupata kifungua kinywa, safari hii ya kuelekea hospitali teule ya wilaya ya Sikonge ilichukua muda kama wa nusu saa. Ndipo walipokelewa na uongozi mzima wa hospitali hiyo.
Jamani, karibuni. Karibuni, karibuni.
Simba. Karibuni sana wanasimba, hospitali teule ya wilaya ya Sikonge. Hapa hospitali teule ya wilaya ya Sikonge, lakini pia zoezi la kuchangia damu kwa hiari. Sisi kama uongozi wa hospitali tulifurahi sana na tulihamasika sana kwamba kuwa na wadau wanaojali afya za wananchi.
Ya Simba. Sasa kutokana na namba ilivyokuwa ndogo hapa, kutokana na vikao kutokuhudhuria, watu wengi wamekariri Simba Day kesho. Kwa hiyo tumeongea na dokta kama alivyosema, hili zoezi litaendelea na kesho. Kwa hiyo kwenye Simba Day kesho tunapokuja, lazima timu itakuja hapa, wote tunakuja kwa ajili ya kusupport hili swala la damu.
Kwa kusema hayo machache, kwa zoezi la usafi na maeneo ambayo tutayapitia, Jafari atatuongoza, lakini kwa hii meza atatuongoza Bwana Laurent akiwa pamoja na Ayubu, na tunawakaribisha wote ambao tuko tayari kwa ajili ya kuchangia damu.
Baada ya zoezi kukamilika la kuchangia damu, basi walitawanyika na kuenda kufanya usafi katika mazingira yote.
Njoo Simba. Uko Simba? Haya.
Baada ya usafi kumalizika, Nao viongozi walikuwa na haya ya kuongea.
Simba nguvu moja! Simba nguvu moja! Utawala wetu! Utawala wetu!
Mheshimiwa Mwenyekiti, tunakushukuru sana kwa kutembelea hospitali yetu teule ya wilaya na kwa tendo kubwa hili la huruma. Kwa maana jambo hili mlilofanya ni jambo kubwa sana. Kwa nyinyi mnaweza mkaona kidogo, lakini sisi kama hospitali na kutokana na mahitaji tulionayo ya damu na kusafisha mazingira yaliyomo ndani, kwa kweli jambo hili mmelifanya ni kubwa sana. Tunaomba jambo hili liwe endelevu. Wakati tukipata shida wakati wowote tunawakaribisha. Karibuni sana mkafanye kazi vizuri, tunawatakia kazi njema. Kwa majina naitwa Dr. Elasto Sinyanya, kaimu mganga mfawidhi wa hospitali.
Asante kiongozi wa hospitali. Sisi kama wanasimba tawi la Sikonge, hii ni wiki ya Simba Day. Kwa hiyo kama wanasimba tumekuja hapa kwenye hospitali kwa kuzingatia mambo mawili yafuatayo. Kwanza kabisa tumekuja kwa ajili ya kufanya usafi maeneo yote haya ya hospitali, na kama unavyotuona tumeshika vitendea kazi ni kwa ajili ya kusafisha, na tumeshafanya usafi wa kutosha, panang'aa kweli kweli, na leo pameonekana kwamba Simba ni nguvu moja, ikifanya jambo lake lazima liende vizuri. Lakini jambo la pili lililotuleta kuu kabisa, tunajua hapa kina mama wajawazito, kuna ndugu jamaa na marafiki, inawezekana kabisa watakapokuwa wanapimwa katika afya zao, inawezekana kukawa kuna upungufu wa damu katika miili yao. Lakini sasa sisi wanasimba tukasema ni vema kabisa tuchangie damu. Kama ulivyoona baadhi ya wanasimba wametoa damu, na leo tumedhihirisha kwamba Simba nguvu moja, asilimia kubwa ya watu waliofika hapa wametoa damu. Tunashukuru sana uongozi, tunawashukuru wanasimba kwa kujitoa. Asanteni kwa kusikiliza.
Simba nguvu moja! Simba nguvu moja! Utawala wetu! Utawala wetu! Utawala wetu!
Nikiripoti kutoka hospitali teule ya wilaya ya Sikonge, ni mimi Robert Gerald Mwambengale wa SKG TV.
Usisahau kusubscribe SKG TV. Asante kwa kuendelea kuwa nasi.